Si mnajua niliwahi shikwa? Mtu wa kwanza kutoa sauti dhidi ya kushikwa kwangu alikuwa Ostadi, iko kwa TV, kwa YouTube. Alisema mumeshika watu, huyu mwingine mliyemtoa Mavueni mumechunguza ama mnabeba tu, mnabeba wachungaji? Lakini Wakristo na wachungaji walikaa kimya. Walipoenda kwa media wakasema hao walioshikwa wafungwe kabisa, wanatuharibia injili, bila kuchunguza chochote. Ndugu kamsaliti ndugu yake na akamuua. Serikali, Rais Ruto huyu akateua kamati ya mabishop na maprofesa kuchunguza yaliyofanyika. Nikaandika barua kwa kamati ambayo inaongozwa na bishop, wakakataa na hawakuja hapa, na walienda kwa msikiti Ukunda na wakapita hapa kutoka Kilifi. Nikawaita waje hapa wachunguze na waandike. Bishop akakataa kuchunguza mtoto wake ili apeane ripoti kwa polisi ama ripoti kwa serikali. Inamaanisha New Life kufungwa ilikuwa ni sherehe kwa wengine, na haikuwa sherehe kwa Waislamu, ilikuwa sherehe kwa Wakristo. Ukweli inauma, sababu aliyeongoza kamati hiyo hakuwa ostadi wala sheikh, alikuwa bishop. Angesema huyu mtoto kama amekosea twende tukaone, si ndio? Walienda Malindi kwa yule mwingine, hapa walipita. Baba kaua mwanawe na akachukua mtoto wa jirani. Wakristo mko wachafu, tuko wachafu sisi Wakristo, hatupendani sisi kwa sisi. Hiyo itabakia kwamba Kenya ilitoa nafasi ya kuchunguza hata Pastor Ezekiel, na hiyo nafasi ikapewa kwa kanisa, na kanisa ikasema hatuingii huko. Nikaandika barua kupitia kwa mawakili, niko na kopi ambao wamesema wanakuja, na kopi nyingine wakasema hawaji. Hakuna kitu cha kuficha. Sisi wenyewe kabla hatujaona ubaya wa Waislamu tuone ubaya wetu, Yesu kasema. Kwa hivyo kabla hatujafungua mdomo tukaongea kuhusu Waislamu, tuvue mavazi machafu tuliyovaa.